6-0 ameshafuzu kuingia makundi ya klabu bingwa Afrika. Nyie mkishinda mechi ya leo mtaingia makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa nyinyi mashabiki wa Simba umejiandaa vipi?
Yes, kwanza mimi ni mshabiki wa Yanga. Leo nimekuja kuwaunga mkono wa mabwana kwa sababu hili jambo ni jambo la kitaifa. Sasa tunapozungumzia Dar es Salaam Young Africa ishashinda katika, inaingia katika hatua za makundi katika kombe la klabu bingwa Afrika. Tunawasubiri hao mabwana waingie shirikisho. Tukizungumza hapa tunazungumza masuala ya kupeperusha bendera ya taifa, tunazungumza swala la kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Yale mambo ya udugu ubwege yale na udugu umara.
Udugu malaya.
Udugu umara,
Udugu malaya, ubaya ubwela.
Ubaya ubwege. Yale mambo tukikutana sisi wenyewe, lakini hapa tunazungumzia kupeperusha bendera ya taifa. Tunatamani kwamba hizi timu zetu zote zishinde ili ligi yetu iwe bora, lakini ili pia tupande kwenye renki za FIFA kwa maana ya timu ya taifa. Tukiangalia katika ligi bora ya Afrika, Tanzania ligi yetu ni ya 6, ni kwa sababu ya vilabu kama Simba, Yanga, KMC na Afrika vilabu vyote. Lakini tukiangalia kwenye rekodi za FIFA za Tanzania iko katika namba 113 na tunaendelea kuwa zaidi. Lakini tukiangalia Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuchagiza masuala ya michezo akitoa zile milioni 505 kila akinunua goli. Na mimi naanza kupanga kununua goli rafiki yangu. Nataka ninunue mira, nitanunua kwa shilingi 1000 goli lenu.
Sasa goli nanunuaje? Kwa sababu hata ila uwanja ndani ulikopo hauna, mimi ndo nimekuingiza huko.
Sio mbaya, unajua hela sio kila siku inapatikana.
Inakuwaje sasa? Mimi ndo nimekulipia huko au?
Hela sio kila siku inapatikana.
Una VIP umo blaza mfukoni.
Sasa ndugu yangu huyu amenilipia, ni kweli ameangalia game ya jana kafurahi sana. Bahati mbaya sikuweza kufika Zanzibar, lakini tulikaa sehemu fulani na mimi nikamlipia kiingilio sehemu fulani, tukanywa vizuri, akaangalia ile game. Kwa sababu gani? Ameona game ile. Umeona ile magoli ya Chama, goli la nani, mashine alizozipiga Aziz Ki. Unaangalia nyota nje, nyota ndani. Hivi unamwambiaje Gamondi? Anapangaje ile timu? Kwa sababu ule ni ugonjwa. Ukiambiwa upange ile timu ni kama unaweza ukapata kiwewe. Kwa sababu kila mchezaji ni nyota na ana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeshinda jana goli 6, leo tuwaombee mtani apate ushindi mwembamba sana wa goli 1.
Umesema kwamba mnaisupport Simba Sport Club na mwisho kabisa unasema kwamba uniombea Simba ipate ushindi mwembamba. Kwa nini?
Ni kwa sababu kwanza ni akishinda anapeperusha bendera ya taifa, anamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukizungumza zile Royal Tour ni pamoja na haya michezo. Leo hii unapoangalia wa Libya wanajua wanacheza na Watanzania. Kule Libya wamejazana kwenye viwanja vyao. Mimi nimewahi kufika Libya, nimeona na najua hamasa kubwa waliokuwa nayo, wamejazana kwa viwanja vyao kwa sababu wakijua kwamba leo wanacheza na Watanzania, watoto wa Mama Kizimkazi, watoto wa Mama Samia. Kwa hiyo hii ni game ya taifa, hatuko tena kwenye game za ndani. Hii ni game ya taifa.
Unafikiria Simba atashinda goli ngapi?
Itashinda goli 1.
Bila nani anafunga?
Kama atacheza Kagoma, kwa sababu leo ndio mgeni rasmi. Kagoma au Magoma hivi? Maana tuna mambo mengi. Kagoma, sio Magoma. Maana sisi kule tumewakataa mambo ya kugoma goma. Anaweza akashinda Kagoma, akashinda Mavambo, Atebe naye anaenda vizuri, sio wachezaji wabaya. Simba inaendelea kujiunga kama walivyosema kwamba wao wanataka kuungana kama mke na mume, kwa sababu kila siku tukiwapiga wakipiga wanasema bana sisi hatujaungana. Sasa najiuliza hizi ndoa ya mkeka kama
Simba mfano kama ikatolewa kwamba wao watasema kwamba ndo wanaitengeneza timu au itakuwa ni aibu tena taifa.
ni kwa kweli ni aibu ya taifa. Lakini mimi nachoweza kusema tukutane hapa nje.
Kutengeneza timu tena.
Mimi pamoja kwamba niko Yanga, lakini siombei Simba ishindwe, kwa sababu unajua haiwezi kawa Yanga bila Simba. Sisi tunataka Simba iimarike pia kidogo.
Unafikiri labda mvurugano wa viongozi pia utatokea baada ya Simba labda kufungwa?
Mimi naombea watu sahihi ni watu ambao wanaendelea kutunza amani ya taifa letu, wanaendelea kushabihisha masuala ya mambo ya uchumi na mambo ya michezo. Simba si mbaya, leo hii iko katika nafasi ya 6 na inafanya vizuri. Kwa hiyo haiwezi kafanya vizuri kwenye kila michuano, haiwezi kafanya vizuri kwenye engo zote, lakini bado Simba iko vizuri, lakini Yanga ndiye mabingwa zaidi
Yanga wanaweza kuchukua klabu bingwa Afrika mwaka huu?
kabisa. Yanga sasa hata kama ikiwa kombe la dunia la vilabu pia tunashinda kwa timu ile. Nafikiri jana umeona mchezo uliochezwa.
Hebu nipe vigezo vitano tu ambavyo vinaweza nani Young Africans kuchukua klabu bingwa Afrika.
Versatility of team. Timu yoyote bora inakuwa versatile. Versatile maana yake ni kwamba ni mchezaji yoyote anaweza kacheza namba yoyote. Wewe nikikuuliza jana ni nani alikuwa anacheza namba gani, huwezi ukanijibu. Kwa sababu ukimwangalia Duke Abuya ameenda ameshambulia. Ukiuliza washambuliaji ni wakina nani, huwezi ukajibu.
Ukiambiwa, ukiulizwa midfielders ni wakina nani, huwezi ukajibu. Mimi nimeona jana mpaka Diarra alikuwa ni midfielder. Diarra anakuja mpaka katikati ya uwanja, anatoa pasi accuracy, anapiga, anatipo vizuri, anakaba, anafanya. Sasa kwa kweli Yanga tena sio, nafikiri sio timu, ni dude fulani tu hivi ambalo halieleweki. Yaani nashindwa kueleweka, ni dude kubwa ambalo halieleweki.
Kwa hiyo mwaka huu klabu bingwa Afrika mnachukua.
Tunachukua asubuhi. Asubuhi kama jogoo, kabla jogoo hajalala tunakuwa tushachukua. Kwa sababu jogoo ana mtindo wa kulala asubuhi.
Unafikiri labda Simba Sport Club shirikisho itafika katika nafasi ipi?
Tumuulize huyu bwana.
Sijasikia swali.
Simba Sport Club kombe la shirikisho watafika nafasi ipi?
Anachukua kombe. Anachukua kombe Simba.
Nipe vigezo vitano tu ambavyo vinaweza Simba kachukua klabu bingwa.
Simba msimu huu ina timu mzuri. Naweza nikamsema kwa namna moja ama nyingine, 90% timu yangu ipo vizuri, naiamini sana. Naiamini. Yaani huyu unaocheza naye leo, sawa? Huyu wa leo huyu. Yaani huyu ndo mgumu. Timu zote huyu ndo mgumu. Hamna mwingine ambaye anaweza akanisumbua zaidi ya huyu.
Maana shukrani.
Sisi tunafurahi sana. Tunajua hii TV ya Choice Sport iko vizuri. Lakini na TV zetu zote hizi ziko vizuri, zinafanya kazi vizuri sana. Tunawapenda sana. Leo tuiangalie game ya mchezo. Mpira ni mchezo wa wazi wenye sheria 17 ambao ulipotungwa, ulipoanzishwa hatupajui. Ila kwa Uingereza ndio ambapo ulitengenezewa zile kanuni, sheria. Lakini ni mchezo mzuri ambao unapendwa duniani. Una sheria 17 na zinaheshimika, lakini ndio wenye wapenzi wengi. Leo sisi wapenzi wa mpira, si kwetu hii ni sherehe. Jana ilikuwa sherehe kubwa zaidi, leo ni sherehe ya pili kwa Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.